Sifa za wetu nabia duniani zaenea, Muhammad yashimia, mkombozi wa dunia. Sifa za wetu zaenea, Muhammad yashimia, mkombozi wa sifa za nabia zaenea, Muhammad yashimia, wa dunia. Ilahi alomtuma Muhammad alomwema, Ilahi alomtuma Muhammad alomwema.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا. وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسيا، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. ونطقت بحمله كل دابة، ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتست العوالم حميا. وبشرت الجن بإطلال الزمن، وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير، وفي حلى حسنه تاه. وأتيت أمه في المنام فقيل لها، وأتيت أمه في المنام فقيل لها، وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين، إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه إذا وضعته محمدا، لأنه ستحمد عقباه عطر.
بعرف الكريم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد. صلوا ala Abil Qasim Muhammad. Naam, ni wakati sasa tena wa kusikia kalima kutoka katika wazungumzaji wetu wa leo, naye si mwingine ni shekhe wetu Shekhe Abdurrazaki Msuya kutoka Arusha. Kwa hivyo tunamkaribisha masbukan bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasunat jami'u khisalihi, ya sami'ina limadhihi, sallu alayhi wa alihi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin, wa ba'd. Yaqul rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Wa qala 'azza min qa'il, wa man yu'azzim hurumati Allah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Mheshimiwa kiongozi wetu na mwalimu wetu Mufti wa Tanzania Samahatu Sheikh Abubakar Zubair, waheshimiwa masayid masharifu, lakini vile vile mashekhe nyote mliohudhuria hapa, waheshimiwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyafanya kwa jitihada kubwa sana akiwa na masahaba zake, ilikuwa ni kusahihisha mafhumu ambazo ni batil zilizozoeleka katika jamii ya Waislamu. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba, laisa shadidu bisur'a, mtu mwenye nguvu si yule ambaye anaweza kushinda katika mieleka, walakinna shadida man malaka nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu ni yule anayeweza kuimiliki nafsi yake wakati anapokasirika. Hii ilikuwa ni mafhumu ambayo Mtume alitaka iwafikie masahaba. Na Mtume sallallahu alayhi wa ali katika visa vyake aliwahi kuwakuta watu wamemzunguka mwenda wazimu, wanamshangaa na kucheka. Akawauliza, kuna nini? Wakasema, innahu majnun, mwenda wazimu Mtume huyu. Mtume akawakemea, akawaambia, msimuite wazimu, innahu almubtala, huyu bwana katiwa mtihani. Lakini vile vile katika kumuita mtumwa wako, kumuita kuwa ni mtumwa, Mtume alileta mafuhumu tofauti ya kutumia neno kijana wako, sio mtumwa. Na mifano iko mingi sana katika Qur'ani na nje ya Qur'ani. Sasa tunapoingia ndani ya Uislamu tunagundua kwamba maradhi haya, japokuwa Mtume amefanya jitihada kubwa za kuleta mapinduzi na mageuzi katika kufahamu istilahi mbalimbali ambazo zinahusu maisha ya Waislamu, maisha ya kijamii, tunagundua kwamba maradhi haya bado yapo, na tatizo la umma wa Kiislamu na tatizo la binadamu kwa ujumla ni lile Mwenyezi Mungu alilosema, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Tunafahamu madhahir, tuna kitu kinachoitwa mafhumun sathiyun, mafhumu za juu juu, lakini zile za kina, zile istilahi, dhana zinazobebwa na istilahi zile. Tukizungumza uhuru katika Uislamu, Mtume anatufunza, Qur'ani inatufunza kwamba kila utakapokuwa ni mtumwa zaidi kwa Mungu, ndio kwa kadiri hiyo utakuwa huru zaidi. Kwa hivyo uhuru wa binadamu unatokana na kuwa mtumwa zaidi, na kwa kadiri utakavyokuwa mtumwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kwa kadiri hiyo hiyo utakuwa huru zaidi. Sasa katika mambo ambayo Waislamu tunakosea ni kutosheka na madhahir. Swala, kila mmoja anaswali, lakini ile swala tulioambiwa na Mwenyezi Mungu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, tabia ya swala Inakataza maovu na machafu. Swala yetu sisi ni ile ambayo ni ya kidhahir tu, ya kurukuu na kusujudi, lakini haina ile roho yake, kwa maana ya kwamba si ile swala aliyoikusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kumbe swala haileti tu mahusiano baina ya mja na Mungu, bali inasababisha kuwepo na uhusiano mzuri katika jamii. Kwa sababu ikiwa swala itaamrisha mema na kukataza maovu, ina maana kwamba huyu mtu atakayekuwa anaswali vilivyo atakuwa ni wakala mzuri katika jamii wa kutengeneza, kujenga. Kwa lugha nyingine, hiyo itakuwa ndio takwa yenyewe, ni matokeo ya swala. Kwa hivyo swala inatakiwa ionekane msikitini, ionekane sokoni, ionekane katika biashara zako, ionekane katika familia zako, familia yako, kwa sababu swala ina tabia ilivyo, ina tabia ya kumtengeneza mja kufikia mahala akawa ni mwema. Na tunapokwenda hija sisi tunatosheka na madhahir, Safa wal Marwa, kuzunguka Al-Kaaba, kumrushia shetani mawe. Lakini mara nyingine yule mwenye kumpiga shetani mawe amefadhiliwa na shetani kwenda hija, anampiga kweli shetani? Na tunapochinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, havitomfikia Mungu zile nyama mnazozipata kwa kuchinja wala ile damu mnaoimwaga. Hayo si malengo. Malengo ni takwa, ndio anayoitaka Mwenyezi Mungu. Kile kitendo kinatakiwa kilete takwa. Sasa leo hii ni kama yale wanaosema baadhi malhaji, watu wanakwenda hija wakirudi hawajabadilika, wako vile vile, mpaka kile cheo cha kuitwa alhaji sasa hakina thamani tena. Ndio bwana mwingine akisema inaonesha yale mawe tunaompigia shetani kule hija yame expire. Maana kila tunapompiga hatumpigi, ni rafiki yetu. Kwa hivyo labda tubadilishe mawe. Kwa hivyo ile dhana na hikma ya kurusha mawe kumpiga shetani haipo kwetu, kwa sababu bado shetani rafiki yetu. Kwa hivyo lengo ni kuleta takwa, uchamungu baina yetu. Ile hija, Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hivyo vyote vile ni wasila tu wa kukufanya uwe mja mwema na wala si lengo lenyewe. Sasa kama utavitekeleza na haukuwa mja mwema, maana yake hujafahamu roho ya ile ibada, kiini cha ile ibada. Nafahamu kwamba tuna mashehe zetu hapa ambao watachukua fursa hii kutuelimisha zaidi, lakini ningependa kuzungumza mnasaba huu wa kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulubi, basi na yeyote atakayezitukuza alama za Mwenyezi Mungu. Mfano wa alama za Mwenyezi Mungu ni zipi? Inna safa wal marwata min sha'airillah, Safa na Marwa ni katika alama za Mungu, Al-Kaaba ni katika alama ya Mungu. Hivi ni viumbe visivyokuwa binadamu, vinaitwa ni alama ya Mungu. Waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, na yoyote atakayeadhimisha vile vitukufu vya Mwenyezi Mungu kama nyumba tukufu Baitul Haram, kama maeneo matukufu wanaoyaenzi Waislamu, kama misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Akauheshimu msikiti, akaheshimu yale mambo ambayo hayafai kufanywa msikitini, kwa sababu ni Baitullah, ni nyumba ya Mungu. Mungu anasema hilo ni bora kwake mbele ya Mola wake. Sasa katika hadithi maarufu, tena hadithi zaidi ya moja kwa lafdhi mbalimbali, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema almu'minu ashaddu hurmatan min alkaaba. Mu'min ni mtukufu zaidi kuliko alkaaba. Ile sifa ya kuwa wewe ni mu'min ikithibiti, wewe ni bora kuliko alkaaba, kwa sababu alkaaba imewekwa kwa ajili yako wewe. Sasa ikiwa mu'min wa kawaida anaweza kuwa bora kuliko alkaaba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa vipi? Na ikiwa Mungu anatuambia waman yu'azzim hurumati llah waman yu'azzim sha'air Allah, vipi itakuwa katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an akiwasifu watu maalum baada ya kutaja sifa za Mtume kwa kirefu katika surati Al-A'raf aya 157, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, basi na wale ambao wamemwamini Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwenzi, wakamtukuza, wanasaruhu, wakamnusuru vile vile, kisha wakafuata ile nuru aliyoshushwa pamoja nao. Ulaika humul muflihun, basi hao ndio waliofaulu. Kwa hivyo kumenzi Mtume ni matakwa ya Qur'ani, kumnusuru Mtume ni matakwa ya Qur'ani na kufuata yale mafunzo yake. Tunapokaa kumwenzi Mtume, haitoshi tu sisi kumwenzi, kupandwa na midadi, pakisomwa kasida, pakisomwa mlango, pakitolewa mawaidha, haitoshi. Waislamu, maulidi ya Mtume imekuwa ni sehemu katika utamaduni wao. Hawafanyi maulidi ya Mtume katika tarehe tu aliyozaliwa Mtume, wala katika mwezi tu aliozaliwa Mtume, bali mwaka mzima wanaamua siku yoyote wanafanya maulidi ya Mtume. Muislamu anapotaka kufungua nyumba yake mpya huhakikisha kwamba anafanya maulidi ya Mtume. Muislamu anapofungua biashara yake mpya hufanya maulidi ya Mtume. Anapozaliwa mtoto katika nyumba, hawatosheki kusherehekea tu kuzaliwa kwa mtoto, bali wanasherehekea na kuzaliwa kwa Mtume. Hii ndiyo hali ya Waislamu, na bila shaka watalipwa kwa hilo. Mmoja katika maulamai, Muhammad ibn Nasir ad-Dini ad-Damashqi, anasema kuhusu Abu Lahab, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masrura wa mata muwahhida. Ikiwa huyu Abu Lahab alifurahia tu kule kuzaliwa kwa Mtume ile siku, akamfanya mtumishi wake kuwa huru kwa kuheshimu siku ile, na riwaya zikathibitisha kwamba anahafifishiwa adhabu kila inapofika tarehe ile. Vipi yule ambaye ni muwahid na amekufa muwahid, mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na akasherehekea maulidi za Mtume kwa kadri ambayo yeye mwenyewe hajui hesabu yake? Lakini swali ni kwamba Waislamu wanaposherehekea kuzaliwa kwa Mtume Kwa kadri tunavyoieleza, ni kweli mtume amezaliwa baina yao? Nini hikma ya sisi kusherehekea kuzaliwa kwa mtume? Ni kufurahi tu? Ikiwa Waislamu watakesha kuanzia baada salati al-ishai mpaka salati al-fajri wanamsifu mtume, kisha itakapoingia salatu al-fajri, ile safu ya salatu al-fajri au zile safu za salatu al-fajri zikawa ni chini ya robo ya wale waliohudhuria katika maulidi. Je, hawa wanasherehekea maulidi ya mtume au wanamuua mtume? Maana ya maulidi ya mtume ni kusherehekea swala, zaka, hija, silaturrahim, yale aliyoyaamrisha mtume, zile athari za kuja kwa mtume. Kwa hivyo kusherehekea kuzaliwa kwa mtume maana yake ni kuleta hamasa mpya ndani ya dini. Maana yake ni kuwafanya Waislamu wawe hai upya. Mtume azaliwe katika kila nyumba, maelewano yawepo zaidi katika ile nyumba. Tukitoka katika maulidi, maana yake tumemfahamu mtume zaidi, tumepiga hatua zaidi katika kumkaribia mtume na yale mafunzo yote aliyoyaleta. Hapa ndipo waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulubi itakuwepo, kwamba huyu mtume aamshe ari katika mioyo yetu, atakuwa amezaliwa. Kwa hivyo Muislamu asiyeswali anamuua mtume. Muislamu anapokuwa mlevi anamuua mtume. Muislamu anapofanya kila ambalo mtume amelikataza, basi amemuua bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini anapohuisha, anapoleta yale ambayo yanaleta uhai halisi, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, yale mafunzo yake ikiwa yatapatwa, mtume ataendelea kuwa hai baina yetu. Namalizia kwa kusema kuzaliwa kwa mtume maana yake ni kuzaliwa kwa umoja na ushirikiano baina ya Waislamu, kwa sababu mtume ndiye ambaye kuzaliwa kwake na kuwepo kwake ilikuwa ni sababu ya umma wa watu hasa wa Madina, Maausi na Khazraj, kuwa wamoja, Waislamu Muhajirina na Ansar kuwa pamoja. Kwa hivyo hii ina maana kwamba ikiwa sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa bwana mtume, lazima tuonyeshe kivitendo kwamba yale ambayo mtume aliyaleta hasa katika umoja, tunathibitisha umoja wetu, kwa sababu ni kumwenzi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama mtume kwa mujibu wa aya ya Qur'ani aliwaambia masahaba, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kwa kule kupambana nyie kwa nyie mlikuwa pembezoni mwa shimo la moto akakuokoeni. Sisi Waislamu tuko wapi leo hii? Hatupambani, hatukufurishani, hatutoani katika duara la Uislamu. Kwa hivyo ili ile neema ya Mwenyezi Mungu alokuja nayo mtume iwepo, lazima tuwe wamoja. Namalizia hapa kwa kumshukuru mgeni wetu rasmi ambaye kwa hakika kwa anayefahamu tangu amekuwa ni mufti wa Tanzania ameonesha njia, ameonesha mambo mengi sana ya kuleta umoja baina ya Waislamu. Ametutoa katika daraja la porojo, siasa ya umoja, na badala yake kutupeleka katika umoja kivitendo. Sasa kwa kuwa nia ni hiyo nzuri, ni vizuri sisi tuoneshe ushirikiano na tumwambie kwamba milango ya ushirikiano kwa upande wetu iko wazi, kwa sababu maslahi ya umma wa Kiislamu yanahitajia umoja baina ya Waislamu. Matatizo ya elimu ya Waislamu ndio tatizo kubwa, hatuwezi kulitatua bila kuwa na umoja. Matatizo ya uchumi wa Waislamu ni tatizo kubwa, hatuwezi kulitatua kama hatuna umoja. Matatizo Ya Waislamu kutokuwa na watu wa kuwasemea na kuwakilisha mambo yao yanaweza kutatuliwa umoja ukiwemo baina ya Waislamu. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ومحيا كالشمس منك مضيء، أسفرت عنه ليلة غراء، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء، وتوالت بشرى الهواتف عن قد ولد المصطفى وحق لنا.
استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية. فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Allahumma. Sasa tunachukua nafasi hii kwa heshima kubwa na taadhima kumkaribisha Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaj Alhadi Musa ili aje kumkaribisha Mufti. Falyatafaddal mashkuran masbuqan bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala badri tamam wa misbahi dhalam wa miftahi dari salam Muhammadin alayhi salatu wassalam. Salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ila yaumi al-maqam wa ba'd. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Samahatu Sheikh Abubakri bin Zubair bin Ali, mgeni rasmi wa hafla hii, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo hapa, Sheikh Ali Khamis Ngeruko na Sheikh Hamid Masudi Jongo, waheshimiwa masheikh zangu wa wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Muhammad Muhenga, Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, Sheikh Idi Al-Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Maulid Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo, Sheikh Zailai Hassan, Sheikh wa wilaya ya Temeke, Sheikh Shomari Mchongoma, Sheikh wa wilaya ya Ilala. Mheshimiwa Mwenyekiti Azim Dewji, mwenyekiti wa Simba Sports Club, mwenyekiti wa umeshacha, mwenyekiti wa Shia Koja Ithna Ashar, mashaikh, ulama sunna, ulama Shia mliopo hapa, kwa hakika muda umekwenda sana na maiki hii inavyosikika ni tamu kweli kweli. Abdurrazzaq ila alikuwa anaisikia, yaani ukija hapa maiki inaita, unatamani useme, lakini wakati hauruhusu. Na sote tuna hamu kubwa kumsikiliza Samahatu Mufti, pamoja ya kuwa muda umekwenda sana na kesho yu safarini, basi angalau watusalimie tukiwa na umoja wetu huu ambao unatuleta pamoja, ulamau sunna wa ulamau Shia wakiwa pamoja, yahtafiluna bimaulidi nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo jema sana. Nilizungumza sana mwaka jana, lakini leo Samahatu Mufti tutastafidi Kutoka kwake kutokana na kilma ambacho alichotuandalia. Falyatafaddal mashkuran wa majuran. Karibu sana Sheikh Ali Khamis amemwelekeza atamwakilisha. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali, wageni wetu, wenyeji wetu Bilal Muslim Mission, viongozi mbalimbali mliohudhuria katika hadhara hii, Sheikh Hamid Jongo, mjumbe Baraza la Ulama, kakaangu Azim Dewji na wengine wote ambao mmehudhuria hapa. Kama msemaji Sheikh wetu wa mkoa alipoanza kusema kuwa hii maiki inaita si uongo. Mheshimiwa Mufti kutokana na alivyojipangia, si kila mahala anaweza akazungumza, sehemu nyingine anaamua tu atakayeona amwakilishe anamwakilisha. Ile hudhuri yake, kuwepo kwake huwa kunamfurahisha badala ya kuzungumza zungumza sana. Watukufu wa Islam, sisi kama Waislamu tunalazimika sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukurani hii ameilazimisha yeye tumshukuru kama alivyotuamrisha tufurahi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumshukuru kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kufundisha mambo mazuri ya kuyatumia katika maisha tunayoishi. Mojawapo ni kama hivi, watu kukutana, watu kuishi kwa umoja, watu wakiwa wanazungumza umoja, watu wakiwa wanaishi kwa upendo na utulivu na salama, kwa sababu faida za upendo, faida za salama, faida za kuishi pamoja, anayehisi testi yake ni yule ambaye anayeishi hivyo.
Bila ya umoja na niliyoyataja, hakuna maisha mazuri, hakuna salama, hakuna utulivu katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati al-Baqara, kama arsalna fikum rasulan yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Kama vile ambavyo nimewaletea mtume ambaye amekuja kuwafundisha mengi sana. Katika moja katika jumla aliyokuja kutufundisha ni maisha haya. Watu wanaishi kwa upendo, kwa mahaba, wanakutana wakiwa na furaha baina yao, ili dunia watu waweze kukaa vizuri na wakae kwa salama. Mwenyezi Mungu anasema washkuruli, nishukuruni kwa kuwaletea mwalimu ambaye ameweza kuwafundisha mengi mazuri yameshatajwa hapa na mashekhe mbalimbali. Katika jumla ambayo ametufundisha mtume huyu ni ya kujivunia, ni umoja, ni udugu wa Kiislamu. Mnapoishi kama ndugu, mnahisi raha kabisa katika maisha yenu. Mtaliwazana, mtasaidiana, mtafaniana kila jambo la kheri katika maisha yenu. Badala ya kuona maisha ni magumu, mtayaona maisha kuwa ni mazuri na yenye furaha na yenye faraja. Haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja akatufundisha as-sam'a wa ta'a, utiifu. Aliposema alaikum bis-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum 'abdun. As-sam'u wa ta'a, alaikum bis-sam'i wa ta'a, mnawajibika, ni lazima muwe watiifu, muwe wasikivu. Kuwatii watu gani? Viongozi wenu. Msipokuwa watiifu katika maisha yenu, baina yenu na viongozi wenu, hakikisheni nyinyi ni watu wa kufeli siku zote. Hamuwezi kufanikiwa endapo mtakuwa si watiifu kwa viongozi wenu. Na tuwatazame wale wote ambao wanaoishi maisha ya taa mbele ya viongozi wao, namna wanavyofanikiwa katika maisha yao. Na wale wote wasusuavu, wale wasusuavu ambao wao kazi yao ni kuguna wanaposema viongozi wao, si watiifu, hawana nidhamu, si wa kweli, hawana mapenzi. Angalia namna wanavyofeli katika maisha yao. Haya amekuja kutufanyia nani? Amekuja kutufanyia, amekuja kutufunza, amekuja kuishi hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuna kila namna na kila sababu za kujipinda, za kujitahidi kufuata maelekezo yake ambayo nini? Ni utiifu kwa viongozi Wetu. Mwenyezi Mungu amesema atiu llaha wa rasula, mtini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtini na mtume. Akaendelea wa ulil amri minkum, na viongozi wenu. Mtume ataondoka, viongozi watakuwepo. Kwa hiyo basi, kwa kuwa muda hautoshi, mwito wangu katika hadhara hii, tuwe watiifu kwa viongozi wetu. Tuwe watiifu kwa viongozi wetu. Leo Bilal Muslim Mission, lau kama yule mwenyekiti, ile kamati, maamuzi yao ya kutuita sisi hapa yasingetekelezwa, tusingelikutana katika hali nzuri kama hii. Tumekutana hapa, Shia wapo hapa, Sunni wapo hapa, watu wametulia, hadhara imepambwa, mambo mengi yanafanyika, watu wanamsifu mtume wao. Yote haya ni kutokana na uongozi, yote haya yanatokana na taa. Karibisha wageni, wapo watu kazi yao ni kukaribisha wageni. Huyu kazi yake kuita watu wafuata ratiba, anasimamia ratiba. Hatimaye hadhara yetu inapendeza, inakuwa mzuri, wanahudhuria hapa majini, wanahudhuria hapa malaika. Lau kama si utulivu huu, watafikaje hao malaika? Mtume anasema inna lillahi malaika, ni hadithi al-Qudsi. Inna lillahi malaika, Mwenyezi Mungu amewatayarisha, amewatengeneza malaika sayara khasun, kazi yao yaltamisuna hilaqi dhikri, kazi yao wao kutafuta wapi kuna fanywa dhikri, ikiwa ni kusifiwa mtume, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa wao kazi yao ni kutafuta. Kwa hiyo hapa wapo. Mungu awarehemu wale wenye macho yao wa kuyaona, maana si kila mmoja mwenye anaona. Wengine wana macho kama yangu, wengine wanaona. Wakifika katika hadhara kama hizi wanakuwa watulivu, kwa sababu wanakuja malaika hapa, wapo. Yaltamisuna hilaqi dhikri yatanadauna, wakisha kundi la malaika likisha ona watu wanafanya dhikri, wanaitana, halumu ila hajatikum, njoni jamani, kile mnachokitafuta kiko hapa. Wanahudhuria leo katika Bilal Muslim Mission, twendeni pale. Wamefika hapa. Si hivyo tu, majini wanakuja na wengine wengi, mawalii wa Mwenyezi Mungu wapo hapa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuja kusikiliza mambo mazuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Kwa hiyo basi utulivu huu umepatikana na kheri hiyo yote itapatikana kutokana na mpango wa viongozi. Wamepanga, viongozi wamepanga na wakafuata mpango wao, na hatimaye tumetokea hapa tulipofika, na tutapata thawabu nyingi tu. Na malaika hawa hawaji tu hivi hivi, hadithi ni ndefu sana. Matokeo yake watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema tumekwenda Bilal Muslim Mission, tumewakuta hapo, tumemkuta mzee wa kunukuu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ananukuu maneno ya watu waliopita huko. Yupo hapo mzee wa kunukuu. Tumefika tumemkuta mufti yupo na watu wake wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hao wanaleta istighfar, wanataka pepo yako. Mwenyezi Mungu anauliza wanataka pepo wameiona? Nasema lau wangeliona wallahi haja Yani ile raghba ingekuwa kubwa. Basi Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu wa peponi, watieni katika kundi la watu wa peponi. Hivi tumesajiliwa hapa ni katika watu wa peponi. Hii hadithi ni hadithi al-Qudsi, haina wasiwasi wote. Malaika wanasema lakini mbona kuna Ali Khamisi pale? Ali Khamisi alikwenda si kwa sababu ya dhikri, alikuwa na haja zake, alikuwa anataka ampige mtu bomu, kaona nitampata pale, basi ndo kafika anamdoea doea. Mwenyezi Mungu anasema pamoja na Ali Khamisi, anasema kwa sababu vikao hivyo la yashqa jalisuhum, vikao kama hivyo hakai mtu hovyo hovyo. Huyo naye ana chembe chembe, huyo Ali Khamisi yuko hapo, mtie katika kundi. Wote tunaorodheshwa katika watu watakaoingia peponi. Hivyo hivyo wanasema wale watu ukiwatazama na wanasema wenyewe wanajikinga na moto wako, sema wameuona, sema lau kama wangeliuona wangelikuwa na pupa sana za kuukimbia huu moto. Sema basi wafute madaftari yetu ya kuingia motoni yanapigwa X, kuanzia leo sisi si watu wa motoni tena, kwa kuhudhuria majalisu dhikri. Lakini haya yasingepatikana kama hakuna uongozi, na mengi mengi hayaendi kwa sababu ya nini? Ususuavu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bissam'i wat-taa, mnalazimika muwe watiifu, mnalazimika muwe wasikivu kwa viongozi wenu. Tuna matatizo mengi sana ya kijamii, hakuna ufumbuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwatii viongozi wetu. Mheshimiwa Mufti ana slogan yake, kaingia katika baraza, ana mwito, anatuita, anasemaje? Anasema kwamba nataka udugu wa Kiislamu, nataka umoja wa kitaifa. Ndio slogan ya Mheshimiwa Mufti, udugu wa Kiislamu, umoja wa kitaifa. Kila kimoja kina faida zake. Waislamu mkiwa ndugu, faida yake mtaiona, mtamaliza mambo yenu ya Kiislamu, na mkiwa na kiongozi wenu mmoja mmemweka mbele, mnamtii, mnamsikiliza, mtamaliza matatizo yenu bila ya tena kumgeukia mtu mwingine na kumlaumu. Hivyo hivyo umoja wa kitaifa, tukiwa wamoja katika taifa hili, hakuna kitakachotusumbua katika kila mambo. Tutalipa kodi na hatimaye kodi zetu zitatusaidia katika huduma mbalimbali za jamii hii. Umoja wa kitaifa, tukiwa katika utulivu na amani, tutafanya mambo yetu, hatimaye tutakuwa nini? Tutakuwa na maendeleo mbalimbali. Ndiyo Mheshimiwa Mufti kuingia kwake katika madaraka, hayo ndiyo anayowaitia ndugu zake Waislamu. Si hivyo tu, Mufti anasema wajibu wetu kubadilika, tubadilike. Baada ya nini? Baada ya kuona kwamba Waislamu tuna changamoto nyingi sana zinatusumbua katika jamii yetu ya Kiislamu. Alivyoitazama jamii ya Kiislamu akaona hii haiwezi kufika mbali kama haikubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawatoi watu kwenye jambo kwenda kwenye jambo lingine mpaka wenyewe waamue. Hao watu wa Ulaya walikuwa malofa kama sisi, walikuwa hawajui chochote kama sisi, lakini walipanga mikakati. Hatimaye leo tunawaona wale, baada ya kutaka mabadiliko walibadilika. Walibadilika katika viwanda, swala la uchumi, walibadilika katika elimu, elimu yao imepanda. Si hivi hivi tu, mambo yanataka mikakati. Mkakati wa Mufti anasema tuna matatizo tukiwa kama Waislamu. Matatizo yetu ili yaishe, ili yaondoke, Basi tunatakiwa, anatuitia katika mabadiliko, tubadilike. Halafu anasema tujitambue, tujifanyie research wenyewe. Katika madarasa yako fanya research, katika msikiti wako fanya research, matatizo gani yanayokusumbua na mengi mengineyo, katika jumuiya yako, taasisi yako, familia yako na kuendelea. Ukishajitambua hivi mimi nikoje, sasa ndio ubadilike. Huu ndio mwito wa Mheshimiwa Mufti. Sasa alaikum bisami wa taa, haya ni maneno mazuri na huu ni mwito mzuri. Tukiwa kama Waislamu, alaina, tunawajibika sisi kumtii Mheshimiwa Mufti katika mwito wake huu ili tuweze kuvuka hapa tulipo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.